Kama ulishawahi kufanya mambo haya matano, yanaonyesha wazi kwamba wewe hauna utu wala upendo kwa mwenza wako, haijalishi upo katika ndoa, haijalishi upo katika mahusiano. Ni kwamba ikitokea sababu, ni rahisi kumuua huyo mwenza wako, kama ni mumeo au kama ni mpenzi wako, kwa maana hauna utu. Kwa hiyo kama ulishakufanya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyazungumza, yanadhihirisha kwamba wewe hauna utu wala upendo. Jambo la kwanza, ulishawahi kutoa mimba au kushiriki kutoa mimba. Kama wewe ni mwanamke ulishawahi kutoa mimba, au kama wewe ni mwanaume ulishawahi kushiriki kutoa mimba, fahamu kabisa kwamba hauna utu katika nafsi yako. Kwa hiyo ikitokea sababu unaweza kumuua mwenza wako, kwa maana utu wako wa ndani hauna, kwa sababu ulishawahi kushiriki kutoa mimba au ulishawahi kutoa mimba. Mimba ni kiumbe, kwa hiyo unapotoa ile mimba ni kwamba imeua mtu. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba wewe hauna utu wala upendo. Kwa hiyo kama ulishakufanya, fahamu kwamba hauna utu. Na pia kama ulishawahi kufanya jambo la kutembea na mke wa rafiki yako au wa ndugu yako, hata hivyo hivyo kwa upande wa mwanamke, kama ulishawahi kutembea na mume wa rafiki yako au ndugu yako wa kiume, ndugu yake wa kike ulishawahi kutembea na mume wake, fahamu kabisa kwamba wewe hauna utu wala upendo. Ikitokea sababu ni kwamba unaweza kumuua mwenza wako. Kama ikitokea sababu ambayo ina mashiko, unaweza kushiriki kuua mtu kwa sababu ya kupata maslahi fulani. Kwa hiyo hii ni mojawapo ambayo ya jambo kama ulisha kulifanya, fahamu kabisa kwamba wewe hauna utu. Na pia jambo lingine ni kwamba ulishawahi kufanya faragha na mwanaume au na mwanamke kwa sababu ya maslahi fulani, haijalishi ni pesa, haijalishi ni kazi. Kama ulishakufanya, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, fahamu kabisa kwamba wewe hauna utu wala upendo, kwa maana wewe ni katili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikitokea sababu unaweza kumuua mtu. Na pia jambo lingine, unaishi katika uongo, yaani wewe muda wote ni uongo katika maisha yako. Fahamu kabisa kwamba wewe hauna utu wala upendo. Kwa hiyo ikitokea sababu, kama upo katika mahusiano au ndoa, ni rahisi kumuua mwenza wako, kwa maana utu hauna wala upendo. Na pia jambo lingine kama ulisha kulifanya ni kwamba upo tayari kufanya jambo lolote ili mradi uweze kupata pesa kutoka kwa mwanaume au kutoka kwa mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba wewe pia hauna utu wala upendo. Au kama ulishakufanya jambo la kumwasha mwanaume kwa sababu hana pesa, na pia ni jambo ambalo linadhihirisha kwamba wewe mwanamke hauna utu wala upendo, na ikitokea sababu unaweza kumuua mtu kwa sababu ya sababu fulani ambayo kwako wewe unaweza kuona ina mashiko. Kwa hiyo haya ndio mambo matano kama ulishawahi kuyafanya, ni mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba wewe hauna utu wala upendo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Lakini kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za faragha au kama unahitaji kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kumbuka pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanya.